Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yamechemka, na hivi sasa Oga Obinna si mwenye furaha sana, na hii ni baada ya kitendo fulani kuweza kumtendekea pale, na alikuwa katika show moja ambapo alikuwa amealikwa kuhost pale, na kama MC aliweza kufika pale, na kitu ambacho kiliweza kuhappen later kiliweza kumvunja moyo, na hii ni baada ya mwanamuziki mtajika wa R&B Nikita Kering alipewa nafasi ya kutumbuiza wale ambao walikuwa wamehudhuria pale. Na cha kushangaza zaidi ni kwamba wakati ambapo Nikita Kering alikuwa akiimba pale kwenye dancing floor, alielekea katika upande wa Oga Obinna, na Oga Obinna alikuwa kidensi pale na akawa anataka kumsogelea Nikita ili wadensi pamoja, lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba Nikita Kering aliweza kuondoka pale na akamwachanisha Oga Obinna akidensi peke yake, na ni kitu ambacho kiliweza kumfanya Oga Obinna kuendelea kudensi pale, lakini kilimuuma. Hii ni kwa sababu alienda mbele na kuweza kushare video na kuicaption hivi na kusema, hata Nikita Kering amewaogopa nyinyi, mmeniharibia CV jamani. Na hapa Oga Obinna anasema kwamba eti online users wamemharibia CV kwa sababu kumekuwa na mambo mengi ambayo yamekuwa akitendeka, Oga Obinna akionekana na mwanamke yote akidensi naye ama akimpa hagi na kuwa story mingi. Hawa watu ambao ni seme ni Team Baby ama watu ambao hawapendezi na Oga Obinna kuwa na mwanamke yote isipokuwa Demu FB, wanaenda mbele na kuweza kumpasha huyo mwanadada, na pia wengine wanaenda to an extra mile ya kuweza kumuinsult pale. So tuseme maybe Nikita Kering aliweza kuogopa hivyo kwa sababu hakutaka kuwa linked na hii online drama. Na kitu kingine ni kwamba Nikita Kering ni mwanadada ambaye hivi sasa yuko katika mahusiano ya kimapenzi na Lil Maina. Maybe inaweza kuwa hakutaka kuweza kufilisha mtu wake wivu. Na hii video iliweza kupokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao walikuwa na haya ya kusema. Irene Chebeta alisema kwani Nikita Kering alimea makalio lini? Na kuna huyo anaitwa Junior Albizo Chelsea asema I thought this girl will go international or even be the queen of Africa, lakini wapi, she should sell a brand well, anaweza kuwa big as she has a potential. Winnie Mumenya anasema kiss my first comment na mwache wivu. Na kuna huyo pia anaitwa Mercy Kenzi alisema napitia comments pekee, juu free mode ishazimwa, lakini wewe ushaharibiwa CV. Magi Malaba naye akasema dhacha, halafu you brand and Karesi fall in love again. Na kuna huyo anaitwa Maisha ya Kasongo imenishinda, na yeye alisema sasa umeona nyashi ndio, anyway ni wewe ulijiharibia CV sio sisi. Guys, that's all for today, na kama ni mgeni kwenye hii channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka notification bell, ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.